Ile kitu tunaweza waambia ule kijana mwenye ako pale, sasa hivi vijana tuko na opportunity. Sasa hivi tunashukuru government kidogo inapiga hatua cause opportunity ziko.
Mm. Mm.
Sasa hivi nikiona unaiba, sitabishana na polisi, polisi akifanya venye anastahili kufanya.
Akifanya kazi yake.
Sitabishana na polisi.
Kwa hivyo unatoa wito waache wizi.
Uwizi isaidii.
Na wakiacha waende wapi?
Wakiacha kuna opportunity. Unajua si sasa mimi mwenyewe nilimaliza class 8. Sasa tunaongea niko form 2 St Peter's Clevers.
Na una miaka mingapi?
Sasa niko na turn 25, lakini ni guesswork. Hii miaka yangu iligesiwa tu na mtu.
Eh. Tuseme una turn 20 na uko form 2.
Na turn 25 lakini niko form 2 sasa.
Umerudi shule hata ukiwa mkubwa.
Nimerudi shule.
Yes.
Cause in future nataka kuwa MCA.
Anataka kuwa nini?
Nataka kuwa MCA 2022.
Wa wapi? Kitui Township ama wapi?
Mimi kukua hapa California World.
Oh.
Wananisubiri baba mzazi, ni kama alivyonieleza, mtaka cha uvunguni lazima chake iname, lazima uji.
Ah, yeah. Ah, yeah. Anaitwa Mweke Msanii.
Ndani ya Yesu sema shambamba, asema shambamba,
Ndani ya Yesu sema shambamba.
asema shambamba,
Shambamba. Ndani ya Yesu sema shambamba.
asema
Shambamba. Ndani ya Yesu sema shambamba.
napiga gita kama Mkamba, neno la Bwana linatakasa, Sunday Bible ni mabaraka, ndani ya gita ya mbolo, sauti ya gita ya solo, Mungu wangu hana kasoro, anabariki hata wasoro. Naringaringa mi ndani ya Yesu, naringaringa mi, naringaringa shambamba, ndani ya Yesu sema shambamba, asema shambamba, ndani ya Yesu sema shambamba, asema shambamba, ndani ya Yesu sema.
Shambamba. Shambamba ya Kabaridi ndio hiyo.
Mimi shule nitarudi na narudi shule.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Shule tu tutarudi.
Tutarudi tu wakati wake ukifika.
Tarudi wakati yake ikifika, narudi shule.
Sasa Mweke ametuambia kwamba anatoka Kitui. Wewe unatokea wapi?
Ha?
Mweke anatoka Kitui. Wewe unatokea wapi?
Mi ni Mwestern Mluya Omsahuru.
Ah, unatoka pande gani baba?
Natoka hako hapa Chavakali.
Wewe ni mtu wa Chavakali. Na ulikuja kusumbua watu Nairobi.
Nairobi nilikuja tu kutafuta.
Eh. So kuna story yako ulikuwa umetupatia vile ambavyo uliiba, ukashtua watu na bunduki, finally ukakamatwa, ukakaa ndani miezi 8. Ulitokaje?
Kutoka umejua sikuwa na mlalamishi wote. So mimi nilikuwa naenda tu kotini natumwa ma 14.
Mhm.
Naenda kotini natumwa ma 14. Mimi nilienda kotini nikaambiwa ile kitu nafaa kudu, nafaa kuosha koti alafu niachilie.
Mhm. Na ukaosha
Mimi niliosha.
na ukaenda home.
Lakini lazima kwanza urudi inda.
Okay.
Ndio utoke sasa. Huwezi tokea tu hapo ati kotini umetokea hapo.
Mm.
Lazima urudi inda.
So ulikujaje sasa kubadilika, ukasahau stori za kuibia watu, kuvunja hizo M-Pesa ambazo umetaja na kadhalika?
Unajua kubadilika ni kuna kitu nilifikiria. Hakuna siku serikali itakuja zeeka. Si ndio tutazeeka.
Mm.
So niliona hata kukue maybe tuseme kukue na polisi amekuwa hapo, ana ako kazi yake, ataretire na kuna mwingine atawekwa.
Mhm. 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 Mhm.
So serikali hakuna siku itazeeka.
Mm.
So niliona kama wenzangu wote wamededi na tumebaki mtu mbili na bado tunakaa na wasiwasi tutadu nini?
Mm. Mhm.
Ile kitu ilifuata tu ni kuendaga church daily. Kuna church inajiita PCA Bahati.
Mm.
Nilianza kwenda church once once once, tena narudi naona siendi. Sasa ile kitu ilifanya nika drop kabisa ni wakati ule marehemu anajiita Nkaissery ule alidedi.
Mm.
Ile jina ilitoka ya Kabaridi ile wanted. So list nilikuwa ndani.
Oh, ulikuwa kwa hiyo list?
List ile Gaza sijui nini nini, Kabaridi ikaekwa ndani. So ikabidi ai hii kitu ishatajwa. So unakuta Buruburu police station Kabaridi. Jogoo police station Kabaridi. Sasa kama hizo zinajua na Nkaissery ameweka, si ni Kenya mzima.
Mm.
So ile kitu nilidu tu, kuna wakati nilitwa na DC na DO.
Mm.
Mimi hakuna kitu nilidu, mimi niliamua kwenda huko.
Mhm.
Wakaniambia nijisalimishe. Mimi nikafika. Wakaniongelesha.
Kuna wakati Governor Mike Sonko alisema mwizi wote mwenye ako na bunduki arudishe. Wakati alikuwa unapeana gun, anapeana pesa na anapeana 50,000, 100,000.
Ngapi?
Mimi nilipewa 50.
Ala. Alafu ulizitumia kufanya nini?
Hizo do nilizisherekea mbaya, hakuna kitu nilifanya nayo. 50 na imeingia. Nilipiga sherehe yangu fiti sana.
Eh.
Dozi kaisha.
Eh.
Hapo nikarudi nikakaa chini nikafikiria nitafanya nini.
Eh.
Kasema tu acha nimrudie Mungu. Mungu ndiye atasaidia. Juu nimeshika do mob. Nikiwa mwizi nimeshika pesa mingi. Kuna wakati hata tulikuwa na mia yangu tuligawa na do nikakuwa na 700,000.
Wewe za kuiba na zilikusaidia aje?
Hakuna hizo do mimi naona kazi na kwa na ushetani. Na kwa ni yani tu ni kwa Bible ijaandikwa do ya wizi ni ya mashetani.
Utaisikia kuna mwizi mwenye alijenga. Wale waizi wamejenga ni maconman.
Eh.
Hao tu.
Hao ndio wanajenga na wale wa corruption.
Hao tu. Lakini wale wanatumia mabavu, sidhani kama kuna mwenye anaweza kuambia kuna ile kitu iko.
Why?
Unajua ile pesa ulichukua kwa uchungu, saa zingine unapata labda nimeibia mtu, ni kama saa hii, sasa hivi nimekuja kujijua. Ile spare part nilikuwa nakuibia, nimeona iko na thamana sana sababu sasa inaelewa gari. Sasa imagine ule mtu analianga tu, mtu fulani aliniibia, hiyo pesa haiwezi kusaidia. Ndio hivyo.
Sasa mimi ile kitu naweza sema, maboys jo penye mko, mtu wote unajua we ni mwizi, gangster, hizo vitu mtu wangu. Mimi nakuomba tu penye uko. Government hakuna siku itazeeka, na narudia. Wana recruit daily. So ile kitu mimi naweza sema tu ni watu wa change, wizi haitasaidia. Usione mtu ako na dinga, amevaa bling mtaani nini, unaona nataka kukua kaule na una job. Tafadhali imani yako na Mungu wako ndiye atakusaidia. Kama mimi nilibadilika, we ni nani sasa? Wewe umeanza jana, utadedi sasa hii Kenya sasa hii huwezi kaa hata mwezi ukiiba, utapigwa risasi. Polisi hana kitu kingine, atapiga risasi. Na ile kitu mimi naweza sema hii serikali ifanye kazi yake, at least Kenya mzima vijana wa reform. Hiyo tu ndio naweza sema. Juu mtu wangu tutazika. Mimi husema as in wajanja wako Kamiti industrial na industrial, alafu werevu wako Lang'ata wamezikwa. Alafu wajinga ndio sasa mimi niko hapa mjinga. Sasa we juu ni mjanja utajipata Inda ama ujipate Lang'ata, umefanya nini? Umezikwa.
Yes.
So ile kitu yenye iko, kuwa mjinga kama mimi, tumia talent yako itakusaidia. Sasa hii government ina support talent. Hata president una venye jana amesema.
I love that.
So talent inasaidia. Si lazima ati unasema hakuna kazi. Government Kenya sasa hii tukiangalia watu wameandikwa job, si wote. Kenya tuko 47 million.
Okay.
Si kila Mkenya ako na kazi, lakini ako na kazi yake ya mko. Ukiongojea uandikwe, mtu wangu, pole pole sana. Fanya tu talent yako na ile kibarua unaweza kudu na kusave. Mmoja kuna maisha baadaye, usiishi leo. So mwenye uko sahi mtaani unafikiria kesho kwenda kuiba, juu unajua saa hii hauwezi enda kuiba kuanzia jioni. Mtu wangu usiishi leo, ishi hata kesho. Hiyo tu watu wabadilike.
Beautiful stuff. Umezungumza mpaka nikaguswa kabisa bana. Umetoa ushauri nasaha kabisa.
Don't give birth. Hivyo ndio musema, hiyo ndio kauli yangu, street don't give birth. Hawa watoto wa street kuna mahali wako produce. Na wanakuwa produce kutoka kwangu, kutoka kwa Bonnie, kutoka kwa Kabaridi, sisi ndio tunazaa watoto. Sasa nahimiza society na wazazi, watoto wetu tukue careful sana tunawaongelesha, na tujue, jua mtoto wako sana na kuwa friendly na yeye. Hata kiwa mbaya usimuonee. Kwa sababu unapata mtu kama mimi sikuwa mzuri kwa darasa. Mwalimu alinihakikishia ndapigwa risasi nikimaliza shule.
Ah.
Lakini sasa tunaongea mimi ndio success story kwa shule. Kwa hivyo hata kama mtu si mzuri kwa education, ile talent yako nayo itumie.
Wow.
Ndio maana unaona sahii, kama sahii ile kitu mimi nafanya sahii hapa Kenya ni kupromote talent. Sasa ukiona sahii Kabaridi nimemshika mkono, kumpush mahali naweza, nikimshirikisha na wale wengine, na kuna wasanii wengine wale wenye tunawareform tu, tunazidi kuwa reform. Na ndio maana tunasema form ni kureform.
Aha. Mtu ambaye anataka kukufollow katika mitandao ya kijamii?
Naitwa Mweke Msanii Facebook, Mweke Msanii Twitter, Mweke Msanii Instagram.
Wow. Mweke Msanii kila mahali.
Yeah. Yeah, utapata ile kazi nafanya, na sana sana niko best sana kwa street children na slums.
Yes. Yes.
Wale watoto wanatoka kwa slums. Yeah.
Beautiful stuff. Asante sana. Mfuate katika Twitter @MwekeMsanii, katika Facebook Mweke Msanii, Instagram Mweke Msanii kama alivyoeleza.
Ingia YouTube, Kabaridi Shambamba kabisa.
Yes. Mbaya mbovu.